Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mimi ni Yohana Gervasi na nipo na mtu aliyekuwa wa kwanza kabisa kupigiwa simu na aliyekuwa nguli wa filamu hapa nchini Tanzania, na maanisha Stephen Charles Kanumba,
Anko JJ. Anko, anza na Anko JJ.
Uncle JJ.
Jina la kizungu kidogo naliwekea utaalamu wake katika kulitamka.
ambaye ni wa kwanza kukombolewa kutoka kuzimu kama jinsi Mfalme Zumaridi alitujuza katika mikono yake mtakatifu. Stephen Charles Kanumba ndio mtu wa kwanza miongoni mwa watu takriban 16 ambao wamekuwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, akiwainisha katika madhabahu yake takatifu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina za uzima, mtumishi wa Mungu.
Zimenifunika mtumishi wa Mungu. Mfalme Zumaridi alitujuza ya kwamba wewe ndiye ulikuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu na Stephen Charles Kanumba.
Ndio.
Tukio hili likoje?
Tukio hili cha kwanza kabisa, kabla sijapigiwa simu na Charles Kanumba, nililala siku moja nikaota pete, ninaokota pete kwenye gari.
Ndio.
Gari ilikuwa na maua, mchoro fulani wa maua kama mnyama fulani, hiyo haisi.
Ndio.
Nilipoota hivyo nikalala, nikashtuka, nikaomba, nikasema labda kwa sababu tunaona tu maono. Lakini asubuhi yake nilipooga nikamaliza, nikaenda zangu kwenye usafiri.
Ndio.
Nikakutana na hiyo hiyo haisi na maua yale yale, nikakaa mbele kama nilipoota usiku, nikakaa mbele kule kule. Nilipokaa kidogo nikaona pete mbili ziko huko huko mbele nilizoziota.
Ndio.
Basi hizo pete nikaziokota, nikaona konda kwamba ameniona, nikazikanyaga kwanza.
Ndio.
Nikaziokota nikaweka kwenye pochi yangu, nikaenda zangu kwenye shughuli zangu. Niliporudi nikazitundika kwenye kamsumari zote mbili. Usiku moja ilipotea, asubuhi nikakutana na moja, lakini kikubwa nikampigia Mfalme Zumaridi nikamwambia nimeokota pete hivi na hivi, akasema njoo uzilete kanisani. Nikampelekea. Nilipofika nikampa hiyo pete akakaa nayo. Baada ya siku kama tatu hivi nikaanza kupigiwa simu sasa.
Labda turudi kwenye pete hapa. Je, hii pete ilikuwa na mahusiano yote yale na Stephen Charles Kanumba?
Pale ndo tunaelekea, naona ndo ilikuwa ina mawasiliano kwa sababu niliota tu mimi nimeokota pete.
Stephen Charles Kanumba akaanza kupigia simu. Alipokupigia mara ya kwanza ilikuwaje?
Baada ya siku tatu sasa akanipigia simu akaniambia njoo huku mlimani, wewe ni nani?
Ndio.
Wewe njoo.
Akwambia kwamba uende mlimani, labda kipindi anakuambia uende mlimani ulifanikiwa kumuuliza kwamba yeye ni nani anayekupigia simu?
Nilimuuliza wewe ni nani, lakini hakusema, akasema sitaki ujue jina wala nini.
Okay. Tukio hilo la kupigiwa simu lilikuwa likiendelea au liliishia siku hiyo moja?
Liliendelea mara kwa mara. Sasa ndio maana nikaenda kwa mjomba wangu. Mjomba alipofika nikamwambia hii simu inanipigia mara kwa mara, lakini ni saa 6 usiku. Mjomba akaanza kuisearch M-Pesa, tukakutana na Stephen Charles Kanumba.
Labda wewe baada ya kuwa anakupigia usiku, labda kuna siku wewe hata wewe labda mchana kumtafuta kumpigia kusudi ujue ni nani.
Alikuwa hapatikani, yani mpaka akutafute yeye.
Nini ambacho kiliendelea?
Mjomba yani aliniambia wewe manamba ya marehemu unayatoa wapi? Nikamwambia mjomba, limenipigia tu saa 6 na mimi sijui. Nenda sasa kwa mchungaji wenu ataenda kuyajua yeye mwenyewe. Na yeye alinikana kabisa, akasema yani sitaki tena nikuone.
Kipindi hicho unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2013.
2013. Okay. Sasa baada ya hapo, baada ya kutoka kwa mjomba, nini ambacho kilichoendelea kuhusiana na Stephen Charles Kanumba?
Nilipotoka kwa mjomba ilikuwa Jumamosi, nikaja Jumapili tukaendelea na ibada. Baada ya kuisha ibada nilimtafuta Bibi Ushindi.
Ndio.
Bibi Ushindi nikamwambia kuna namba hii hapa ya Kanumba, lakini inanipigia usiku saa 6. Bibi Ushindi alisema hii siliwezi, kampelekea Mfalme Zumaridi. Baada ya pale ndo wakaisearch tena M-Pesa, likaja lile lile jina la Stephen Charles Kanumba. Nikamwambia lakini baba, hii simu imenishinda kukaa napigiwa usiku. Akasema vumilia tu mtumishi wa Mungu. Nikasema hapana, inabidi sasa labda simu kae nayo. Mfalme Zumaridi akasemaje, sasa tutakuwa tunalala wote. Siku hiyo hiyo kweli tumeenda kulala na Mfalme Zumaridi, simu ilipigwa, akaanza sasa kuwasiliana naye, anaambiwaje, naiomba hiyo pete kwanza, sitaki simu ipokee wewe, nataka umpe mwenye simu anipe pete yangu naiomba. Akamwambia pete ninayo mimi, amenipa, sitaki, nasema niletee pete yangu huku niko mlimani.
Mtumishi wa Mungu Felista, labda kuna dalili au vielelezo vingine ambavyo vilikutokea ambavyo vilikubainishia kwamba huyu kweli Stephen Charles Kanumba yupo duniani, ni yeye mwenyewe?
Ndiyo, mtumishi wa Mungu aliendelea hivyo kupiga simu, lakini ilifikia sehemu akawa anaingia ndani.
Ndio.
Akiingia ndani kama umelala, yani anafungulia sabufa na yani sabufa kwa sauti, yani itakuamsha nani kafungua, utajua tu ile harufu yake.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho hajatakaswa na Mfalme Zumaridi, yani akiingia ndani utajua tu kwamba ameingia Kanumba.
Mtumishi wa Mungu Felista, kipindi Stephen Charles Kanumba anaingia ndani anaongeza sauti redio, labda wewe ulikuwa umelala, ilikuwa ni mchana, ilikuwa ni wakati gani, au ilikuwa ni yaani mazingira yalikuwaje kwaje?
Ni usiku, yani umelala, lakini unashtukia yumo tu ndani, lakini mlango ukiangalia haujafunguliwa, si alikuwa bado na manguvu yale ya giza.
Okay.
Lakini sasa utashangaa, yani itakao kuamsha ni redio itakapofunguliwa sabufa.
Kwa mara ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza umelala unashtuka sauti muongezo wa redio na unasikia ndani harufu tofauti, hali yani wewe binafsi ilikuwaje?
He. Yani ni unatetemeka, yani unapiga kelele, inabidi umpigie simu Mfalme Zumaridi. Ukimpigia simu na yeye anachukua tena simu anampigia tena yeye. Ni mimi Charles Kanumba.
Yaani kwamba Charles Kanumba anachukua simu anampigia mfalme.
Ehe.
Anamwambia kwamba mimi ndio nipo kwa huyu binti.
Ehe.
Stephen Charles Kanumba alikuwa anampigia simu mfalme, yani akiwa ndani kwako, alikuwa anatumia simu yake mwenyewe au alikuwa anatumia simu yako?
Alikuwa anatumia simu yangu, anaiba simu yangu, anaenda kupiga. Baadaye akimaliza anaweza akakaa nayo kule, asubuhi tu utashangaa imerudishwa. Siku moja nilishangaa simu natafuta sioni. Mpaka nikaenda kanisani nikakuta Mfalme Zumaridi, nikamwomba simu yake, nikamwambia simu yangu imepotea. Imepotea, yani nimeamka tu haipo. Wakati naipigia simu ikaita, lakini haipokelewi. Nikamwambia inaita tu. Kurudi nyumbani nikaikuta simu imo ndani.
Okay, labda kwa siku ya leo tukomee mahali hapo, kesho tutapata kuendelea na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea baada ya Stephen Charles Kanumba kuanza kuingia nyumbani kwako, ni vitu gani ambavyo alikuwa akikufanyia na mengineyo mengi ambayo Roho wa Mungu atatukirimia kupata kuyajua. Lakini kabla hatujaondoka, tulikuwa napenda ututajie namba yako wewe ambayo Stephen Charles Kanumba alikuwa anakupigia na namba ambayo alikuwa akiitumia Stephen Charles Kanumba.
Alikuwa anatumia namba 0767646417.
Okay, na namba yako wewe ambayo ulikuwa ukiitumia kipindi hicho ni namba gani?
Ni 0767788784.
Nikushukuru sana ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Nilikuwa na Felista Mathias ambaye ndiye mtu wa kwanza kupigiwa simu na Steve Charles Kanumba. Ametujuza mengi pamoja na dalili na viashiria vya kwanza na mambo ambayo alipata kujiri baada ya Stephen Charles Kanumba kuwa anampigia simu. Ametujuza ya kwamba ilifikia hadi hatua akawa anaogopa kulala nyumbani kwake, akaenda kulala nyumbani kwa mfalme. Lakini Stephen Charles Kanumba pia ilifikia hatua baada ya kuwa anampigia simu sana, inaonekana alianza kuizoea ile hali kwa akaanza kulala nyumbani kwake. Stephen Charles Kanumba akawa anaingia ndani nyumba ikiwa imefungwa usiku, anaongeza sauti ya redio, anaiba simu, sometime anachukua simu ile ile anampigia simu mfalme Zumaridi, anamwambia mimi nipo kwa Felista. Lakini pia anaweza akachukua simu akakaa nayo, afu baadaye tena simu anairudisha. Siku ya kesho tutapata kuendelea naye atujuze mambo mbalimbali ambayo alipata kuendelea baada ya kuanza kuwa Stephen Charles Kanumba anaingia kwake. Hatujajua kwamba alikuwa anamuona kwa macho yake au alikuwa hamuoni, tutapata kuyajua siku ya kesho. Na namba ambayo alikuwa akiitumia Stephen Charles Kanumba kwa wakati huo ilikuwa ni 0767646417 ambayo ni namba ya mtandao wa Vodacom. 0767646417 ndio namba ambayo Stephen Charles Kanumba alikuwa akiitumia. Lakini pia namba ya Felista ambayo ilikuwa inapigiwa na namba ya Stephen Charles Kanumba ambayo nimekujuza ni 0767646417. Namba ya Felista ni 0767788784 ndio namba ambayo Stephen Charles Kanumba alikuwa akimpigia. 0767788784 ndio namba ya Felista. Kwa hiyo wewe ambaye pengine inawezekana ukawa unafanya kazi katika mitandao au ni mtaalamu wa IT, unaweza ukayatrace mawasiliano ya mwanzoni mwa mwaka wa 2013 kati ya namba ya Stephen Charles Kanumba na namba ya Felista Mathias. Unaweza ukapata ukweli na uyakinifu wa mambo haya. Mimi ni Yohana Gervas. Siku ya kesho tutakuwa na Felista apata kuyajua nini ambayo alikuwa yakiendelea. Je, alikuwa akimuona Stephen Charles Kanumba kwa macho yake au alikuwa hamuoni, na mengineo mengi. Ubarikiwe sana na Mungu chini ya jua. Bye bye.
Fanya jambo la maana sana kufanya mazoezi, Sababu mazoezi huondoa stress, na wewe unaonekana una stress kuliko umri wako.
Kwa
Nani amekwambia mimi na stress?
Unajua wajinga kama wewe wapo wengi sana hapa duniani. Mimi siwezi kazi ya kuwa nafundisha wanafunzi ambao wachoki kazi ya kufua fua alafu kesho wanachafua tena. Hiyo ni akili au matope? Mimi sio mbea kama ulivyo wewe.